Mimi nataka niwaambie kwanza, umesema vizuri bwana. Mimi nilimpigia simu nilivyoshinda mwaka bibi, nikamwambia, akasema angukutula bwana. Nilimpigia simu dada yangu, hata kama Mwakibete yuko kaka, nilimpigia simu. Na mimi nataka niseme kitu kimoja, uongozi hata ufanye vizuri vipi utaondoka tu. Nimesema kwa Jamhuri ya Kiari, wala hakuna anayesema Mwakibete amefanya kazi. Ambaye anasema Mwakibete hajafanya kazi mwenda wazimu tu, ni mwenda wazimu tu. Mimi natoka Ruangwa, Ruangwa kwetu, mamangu anatoka Kitungwa pale, babangu amekulia pale kwa kina Beauty pale, kwa Mwasi pale, kwa Afulie ndo amekulia babangu. Kwa hiyo mimi nimekulia Ruangwa. Tulikuwa tunakaa Ruangwa saa 12 ulikuwa unaenda kulala kwa sababu giza. Leo hayo yametoka. Na kuna mwingine anasema unajua anatokea anafanya na ndio maana mzee Magufuli aliwahi kusema, aliwahi kuambia watu kwamba mkisema hivyo mbona hayakutokea wakiwa wenyewe. Lazima tukubali, na kiongozi anabeba baraka. Hiyo lazima ukubali. Kuna mambo yanatokea kwa sababu kiongozi, unaona anasema kwamba mtampiga kiongozi, kondoo watatawanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo yapo, kila mmoja amefanya kwa nafasi yake. Tusishindane kwamba wewe umefanya, wewe fanya na mwingine afanye na mwingine afanye na mwingine afanye. Hakuna haja ya kusema kwamba hii unafanya mimi nafanya hivi nafanya hivi. Hiyo haitusaidii. Njobelo amefanya, mimi ni mpongezi, naambiaga watu moja, hii halmashauri hawajawahi kupata hati ya mashaka. Njobelo akiwa kiongozi hawajawahi kupata hati ya mashaka, wamefanya. Kwa hiyo kama ndugu yangu na mdogo wangu atakuja pale, atakuwa mwenyekiti, ataanza kusema kwamba labda mimi nakuja hakuna kilichofanyika. Mungu amsaidie, atakuwa na wakati mgumu kweli kweli, ndicho tulikuwa tunasema, kwa sababu viongozi kuendelea ni kuheshimiana. Mkiheshimiana, kila mmoja anaweza akaona kwamba hii ni sehemu salama, na tutajijengea heshima wana Busokelo wote. Tuko pamoja.